Tafadhali nipatie chance ya kwanza, nikirudia tena
Nakuuliza toka nitoke huko, umeoa mara ngapi? Umeoa ama hujaoa?
Mara moja.
Mara moja.
Nimeacha hayo maneno.
Zile nguo zangu zote ulizochoma bagi mbili nunue zote ukitimisha, alafu niambie.
Haya, sawa, nitakununia.
Hey, yani ulichoma mpaka nguo za mke wako.
Alichoma mpaka nguo, anamweka dadangu mimba na mtu ambaye ni bibi yake. Si alikuwa ni bibi yake huyo wa kwanza ambaye alimuoa kushinda mimi? Yeye ndiye alikuwa ni bibi yake, si mimi.
Yani dadako mpaka alikuwa amepachikwa mimba.
Mara ya kwanza akamweka mimba, Gidi, sikiza nikwambie.
Eh.
Akamweka mimba ya kwanza, mimi naficha kisirisiri, sijui akatolewa mimba ya kwanza.
Akatoa.
Akamtoa huyo huyo shetani mkubwa akamtoa.
Ehe.
Mimba ya pili akamweka mtoto wa shule, anafukuza shule mpaka anaenda kukaa kwa mamangu mkubwa, ikabidi akaenda kuzaa huko, mtoto akafa.
Ay, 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 ay.
Kwani huyo ni bibi yake ilikuwa? Kwani mimi sikuwa kama ni bibi yake. Kumuuliza ndio mwanamume mzima na akili zake ananichomea nguo zangu bagi mbili.
Yaani kumuuliza akachoma nguo zako.
Kuchoma nguo zangu zote.
He?
Eh?
Nyandieka, kumbe kuna mambo umetuficha hapa, mambo mengi ambayo ulifanya.
Ameficha, hakueleza choo, ni haeleza, sificha, akifungu akiamua kuongea ukweli.
Na unajua nilimwambia vizuri sana, fungua tu roho yako ili wakati naongea na mke wako ikuwe rahisi. Sasa wewe unanipatia story nusu nusu,
Asinihesabu kama mke wake mimi, asinihesabu kama mke wake. Mke wake alikuwa ni yule dadangu mdogo.
na huyu dadako
Kisha ni mdogo wangu, si mkubwa, mdogo wangu kabisa, mtoto wa shule.
mtoto wa shule wa.
Alikuwa anamfanyia nini chenye nilikuwa simfanyii mpaka alikuwa anaridhika? Alikuwa anamfanyia nini?
Okay, ngoja kidogo Ruth, eh. Huyu mtoto huyu dadako na miaka mingapi?
Sasa amefikisha kama 15 years naona mimi.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama unajisi, kwa sababu ikiwa sasa amefika 15 years inamaanisha miaka 4 iliyopita alikuwa na miaka 11.
Eka 2018 January akamweka mimba ya kwanza.
Bwana Nyandieka, unajua unafaa kuwa hata uko ndani sasa hivi.
Alipeana pesa, ilikuwa pelekwe ndani, yeye akapeana pesa kwa maskari, akaacha mpango kwa mjinga kwake.
Hey.